And the winner is, congratulations.
Asante sana.
You deserve it.
Thank you all so much. Nawapenda sana mashabiki zangu wa Book Story.
Leo Book Story, elimu ya wote, tunakuletea mkasa wa kweli wa kusisimua utakao kufundisha kuwa adui wa mtu si yule aliye mbali, bali ni yule anayejua siri zako. Hii ni simulizi ya Miss Nono, binti aliyetekwa na majambazi siku chache kabla ya ushindi wake wa bilioni 3, huku rafiki yake wa damu akisherekea kutoweka kwake. Usikate tamaa ujafa, maana kesho ushindi unaweza kuwa wako. Karibu mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu wa kusisimua. Wanasema mnyama mbuai ni rahisi kumkwepa, lakini rafiki mnafiki ni sumu inayoua taratibu. Katika kijiji cha Wababe nchini Uganda, ndoto ya binti mmoja ilikuwa karibu kuzikwa kwenye kaburi la wivu na usaliti. Nono aliamini katika urafiki, lakini Aisha aliamini katika maangamizi. Ni nini kilitokea pale majambazi walipotumwa kuharibu sura ya mrembo huyu? Na ni muujiza gani ulimfanya aingie ukumbini dakika ya mwisho huku kila mtu akijua ameshakufa? Kama unapitia magumu, kama unahisi umekataliwa, simulizi hii ni kwa ajili yako. Mimi ni msimulizi wako kutoka Book Story, elimu ya wote, na huu ndio mkasa wa Miss Nono. Katika kijiji kidogo cha Wababe nchini Uganda, vumbi la barabarani lilikuwa likitimka huku jua likizama. Mama mmoja mwenye uso wa unyenyekevu alikuwa akitembea na binti yake, Nono. Walikuwa wamebeba bidhaa chache walizobakiza sokoni. Mama alisimama, akamtazama Nono machoni na kusema, "Nyota mwanangu, tazama mikono yangu, imepasuka kwa kazi ngumu ili usikose chakula. Lakini nakuombea, Mungu akufungulie milango uwe mtu maarufu na mwenye heshima duniani. Siri ya ushindi wako itakuwa ni ulimi wako. Usitoe kauli mbaya, heshimu kila mtu, awe mnyonge au tajiri." Nono alitabasamu, akajibu kwa sauti ya upole, "Nitatii mama." Usiku ule, baada ya kula chakula chao cha duni, Nono alifungua moyo wake. "Mama, ndoto yangu ni kuwa misi mkubwa duniani." Mama yake hakumcheka, alimkumbatia na kumwambia, "Penye nia pana njia, hicho ni kipaji chako ulichopewa na Muumba." Muda ulipita kama upepo. Nono alikuwa na kuwa binti mwenye umbo la kuvutia na tabasamu lililoweza kuyeyusha mioyo ya wengi. Alikuwa na rafiki yake wa karibu, Aisha. Kila siku walitembea pamoja kwenda kwenye mafunzo ya urembo. Siku moja, tajiri mmoja mkubwa alitangaza shindano la kusaka vipaji. Aliahidi kuwa mshindi wa kwanza atapewa shilingi milioni 10 na nafasi ya kwenda fainali ya dunia. Nono alikimbia nyumbani kwa furaha. "Mama, njia imefunguka!" Lakini mama yake kwa hekima ya uzee alimwonya Kinyota, "Mwanangu, kuanzia leo fanya mazoezi peke yako hapa nyumbani. Usiwe unamfuata rafiki yako Aisha kila saa. Kwenye mafanikio kivuli chako kinaweza kuwa adui yako." Nono alitii, na tangu siku hiyo Aisha hakumuona tena Nono akija kufanya naye mazoezi, jambo lililoanza kupanda mbegu ya chuki moyoni mwa Aisha. Siku ya shindano, Nono hakuwa na nguo za gharama. Mama yake alikwenda kwenye sanduku lake la kizamani na kutoa kanzu nyekundu iliyofubaa kidogo, lakini ikiwa safi sana. "Hii ndiyo ilikuwa nguo yangu ya bahati nilipokuwa binti, ivae mwanangu," mama alisema huku akipiga magoti na kuomba. "Mungu wa mbingu na ardhi, leo natia mikono yangu juu, mupiganie binti yangu." Walipofika ukumbini, Aisha alitokeza akiwa na nguo za hariri na mapambo ya dhahabu. Watu walishangilia shepu na urembo wake. Lakini Nono alipokanyaga jukwaani na ile kanzu nyekundu, ukumbi ulizizima. Kulikuwa na nuru ya ajabu usoni mwake. Hata yule tajiri mzungu alisimama kutoa heshima. Matokeo yalipotangazwa: moja, mshindi wa kwanza, Miss Nono, milioni 10. Mbili, mshindi wa pili, Miss Aisha, milioni 5. Aisha alitabasamu mbele ya watu, lakini moyoni mwake alikuwa akilia damu. Baba yake Aisha alimnong'oneza, "Mwanangu, usikubali Nono akushinde tena kwenye fainali, fanya lolote." Fainali ya dunia ilikuwa ikikaribia, zawadi ikiwa ni bilioni 3. Nono na mama yake walishatumia zile milioni 10 kununua nyumba nzuri, maisha yakaanza kubadilika. Siku chache kabla ya shindano, Nono alitoka kwenda kununua mahitaji madogo. Ghafla, gari jeusi lilimzuia. Wanaume wenye silaha walimteka na kutokomea naye msituni. Mama yake alichanganyikiwa, alikwenda polisi, akalia na kuomba, lakini Nono hakupatikana kwa mwezi mzima. Kule msituni, kiongozi wa majambazi alikuwa ni kijana mmoja ambaye zamani alishawahi kumpenda Nono, ex wake. Siku moja kiongozi huyo alimwambia Nono, "Kinyota, unajua kwa nini uko hapa? Rafiki yako Aisha na baba yake wametulipa pesa nyingi ili tukuharibu sura kwa tindikali ili usishiriki fainali." Nono alilia kwa uchungu, hakuamini rafiki aliyekuwa naye anaweza kuwa na roho ya kikatili kiasi hicho. Siku ya fainali ilifika. Ukumbi ulikuwa umejaa wafalme na matajiri. Aisha alikuwa amevalia taji lake, akijiamini kuwa ushindi ni wake kwa sababu Nono ameshapotea. Mama yake Nono alikuwepo pale akiwa amekata tamaa, macho yake yakiwa mekundu kwa kulia. Jaji mkuu aliita, "Miss Nono, tafadhali njoo jukwaani." Kimya kilitawala. Aisha alitabasamu kwa dharau. Jaji aliita mara ya pili, "Miss Nono." Hakuna aliyejitokeza. Mama yake Nono alishusha kichwa akitaka kuondoka. Ghafla, milango mikubwa ya ukumbi ilifunguka kwa kishindo. Nuru kali ilionekana. Nono aliingia akiwa amevaa gauni jeupe la kimalika, akitembea kwa madaha na heshima. Yule kiongozi wa majambazi alikuwa amemhurumia na kumwachia dakika za mwisho ili atimize ndoto yake. Ukumbi mzima ulisimama. Watu walipiga vigelegele ambavyo havijawahi kusikika. Aisha alipoona Nono yu hai na mrembo kuliko wakati wowote, alidondoka chini na kuzimia kwa mshtuko na aibu. Nono alitangazwa kuwa Miss Mkuu wa Dunia, akijipatia bilioni 3. Alipokabidhiwa kipaza sauti, hakuongea kwa majivuno. Alisema, "Ndugu zangu, usikate tamaa hata kama adui amekuzunguka. Ushindi hauji kwa kuharibu wengine, bali kwa kumtegemea Mungu. Vijana, wapendeni marafiki zenu, lakini siri zenu na ndoto zenu mkabidhini Mungu pekee, maana mwanadamu anaweza kugeuka wakati wowote." Nono alimfuata Aisha aliamka kwa aibu, akamkumbatia na kumwambia, "Nimekusamehe, mimi bado ni rafiki yako." Simulizi yetu inaishia hapa. Nono akawa tajiri na msaidizi wa maskini, na jina lake likabaki kuwa alama ya ushindi nchini Uganda na duniani kote. Hii ni Book Story, elimu ya wote. Kama simulizi hii imekugusa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama unaamini ushindi wako unakuja. Asante kwa kuwa nasi.
Nawapenda sana mashabiki zangu wa Book Story.